Mtazamaji, juma lililopita kuliripotiwa kisa katika eneo la Watamu Malindi cha pacha mmoja kuamua kujitoa uhai baada ya kupata habari za kufa maji kwa pacha mwenza. Ni tukio linaloweka wazi fika undani wa uhusiano wa mapacha. Beatrice Maganga alitenga muda na kutembelea familia moja ya mapacha ili kujua uhalisia hasa wa maisha yao.
Kutana na mapacha Robert na Samson. Sawa na mapacha wengine, utotoni mwao walivalishwa nguo zilizofanana na hata kupelekwa katika shule sawa. Japo sasa ni watu wazima, kumbukumbu ya maisha yao ya utotoni bado ni changa.
Baba yangu kwanza, because kitu cha kwanza alitujua wakati tulifika form 4 kutofautisha.
Mara nyingi waliamua kuchukua fursa ya kufanana kwao kuwakanganya watu, hasa shuleni.
Tutumia special diet, yeye alikuwa anachukua na wajui ni nini. Nilikuwa natumia maji moto kuoga. Wakati sasa mimi nikioga leo na maji moto, namwambia ukachukue maji kesho. Na kutoka tukiwa high school, pocket money yangu sikuwa nikijiwekea. I used to give him pocket money yangu. Hata shopping alikuwa anakaa nayo.
Na hata wakitofautiana kwa njia moja ama nyingine,
Mapacha pia ni human beings, eh? Na wako na feelings, na wako na disagreements. Sasa kila wakati because mko twins mko supposed kuwa mna agree kila wakati. Tumekuwa na experience I can touch moja nikiwa class 3 tulikuwa naye. Tutoka tu shule vizuri, fika kwa nyumba sijui tupigane sijui kama ni chakula ama nini. But if you yourself tunakimbizana kwa ploti hivyo tukizunguka tukichapana tukichapana. Na tukaumizana by the way.
walikuwa na uhusiano wa karibu kupindukia kiasi cha hata kupanga ndoa zao kufanyika siku moja.
But haiku happen. Mtu alifanya wedding kivyake. But what is interesting, we married wives of the same profession. Na sasa walijuana actually they are from different communities. Mara nyingi our siblings wanasemanga nyinyi jisikia mko peke yenu, nyinyi jisikia. It's because we fight for one another.
Licha ya kwamba walilelewa kwa njia iliyowaleta karibu sana, wanatambua umuhimu wa kuwa mtu binafsi ili kujiepusha na madhara. Walizaliwa mapacha na sasa Samson amejaliwa mapacha, Brianna na Ethan. Ana maoni kwamba kuna umuhimu wa kukuza uhusiano wa wanao kama mapacha. Hata hivyo, ni lazima kila mmoja awe mtu huru.
Tukiwa sasa na vikombe vyao vya kunywa maziwa machai. Nilete kinywa pink na blue because unajua boy and girl, eh? But tunaona we want to change their cups. Hii nataka ile nyingine. So toys kama mtu akona zake.
Kulingana na wajuzi wa masuala ya malezi ya watoto, licha ya kwamba ni sawa kukuza uhusiano kati ya mapacha, ni muhimu kuwahimiza kuwa watu binafsi, na kwa hivyo anapendekeza kwamba watoto mapacha wahimizwe kuhusu umuhimu wa kuwa na marafiki tofauti, mapacha kupewa fursa ya kila mmoja kuendeleza talanta yake, na la muhimu hata zaidi, kutowalea mapacha kwa njia spesheli kiasi cha kuwatenga na ndugu zao wengine. Yote tisa kumi ni jinsi wasemavyo wahenga, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na basi misingi inayokuzwa kwa mapacha hawa bila shaka itabaini iwapo watakuwa watu wenye maisha tofauti japo mapacha. Beatrice Maganga, KTN Leo.